Katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Waraaita nasa, utaona watu wanaingia fi dini la, katika dini ya Mwenyezi Mungu afuaja, makundi kwa makundi. Wakati huo sasa, ukishaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban, hakika yeye amekuwa ni mwenye kukubali toba. Sura hii kama tulivyosema kwamba ni tangazo la kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wake ushamalizika duniani. Sasa sura hii imekusanya vitu vitatu ambavyo ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Maisha yako yote ukisema alhamdulillah, astaghfirullah, subhanallah, hahitaji uwe uko juu ya mti au chini ya mti, hahitaji uwe ndani ya msikiti au nje ya msikiti, hahitaji uwe uko tohara au hauko tohara. Kinachohitajika wewe ni ulimi wako tu kutikisa, isipokuwa chooni peke yake ndio uweze kusema alhamdulillah, maana utakuwa unakuwa ni maajabu. Nasemaje alhamdulillah chooni? Haiwezekani. Lakini katika hali zote utakazokuwa nazo unatakiwa useme alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe una sifa ambayo utakuja kwa jamani, jamaa ana sifa nzuri yule, lakini wewe hizo sifa zako nzuri, penginepo una sifa nzuri katika jambo fulani peke yake, lakini majambo yote una sifa mbaya. Lakini uzuri unaposema sana alhamdulillah, alhamdulillah, sifa njema zote za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama wewe una sifa mbaya, muda wa kuwa unasema mara kwa mara alhamdulillah, sifa njema zote za Mwenyezi Mungu, basi wewe makasoro yako, sifa zote mbaya mbaya ulizokuwa nazo, watu wanaweza wasizione, wakaona ile sifa nzuri peke yake. Kwa kule kusema kwako sana sana alhamdulillah. Hilo la kwanza ni tahmidi ambayo haihitaji nini? Haihitaji siku maalumu, wakati maalumu, uwe katika hali fulani. Wewe unahitaji tu na ulimi wako tu na nia yako tu kutaka kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, sura vile vile imekusanya istighfar. Watakiwa umtake msamaha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema astaghfirullah, manake ninamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namtaka Allah msamaha kwa sababu kila mmoja vyote atakavyokuwa ana makasoro kibao, ana madhambi chungu nzima. Kama tulivyosema, mazingira ya nchi yetu peke yake maana yake yamejengwa, maana yake wewe yamejengwa kidhambi dhambi. Unaweza kukaa na mwenzako ukakaa dakika mbili tatu tayari akapita mtu umemtazama. Anasema yule kwanza kanga yake hajavaa vizuri, kama ni kofia hajavaa vizuri. Una mambo kibao maana hapo kwa hapo, na wewe unakuja kuambia wailuli kuli humazatin lumaza. Lakini pale panapita mtu, wewe unatoka kuisoma wailuli kuli humazatin lumaza, unapita mtu unasema huyu kakaa vipi yule? Mambo kibao ambayo unayo. Kwa hiyo unataka useme kila mara kwa mara astaghfirullah, ninamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo sura imekusanya vile vile tasbih, subhanallah, maana kutakasika na kila upungufu na kasoro zote. Kutakasika, nani ametakasika na kasoro? Nani ambaye hana mapungufu ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo ambaye hana kasoro, yeye ndo ambaye hana mapungufu, na kila anachokifanya ni ukamilifu tosha. Kila anachokifanya, hata manake akikufanyia mwanadamu kipewa maskini, yani manake umaskini ndio kheri yako. Ukipewa utajiri, huo utajiri ndio kheri yako. Ukipewa ugonjwa, huo ugonjwa ndio kheri yako. Usije ukalalamika ukasema Mwenyezi Mungu hanipendi. Hapana. Kile utakachopewa ni kheri yako wewe. Lakini tunamuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, na kuomba utupe mwisho mwema na utupe afya nzuri. Lakini vile vile ukitujaribu ya Rabbi, tunaomba utufanyie majaribio hayo tuwe na subira nayo. Basi. Kwa hiyo alhamdulillah, astaghfirullah, subhanallah, kwa siku lazima unapomaliza kusali alfajiri, dhuhuri, alasiri, magharibi na isha, mara tano hizi kila time, kila ukimaliza lazima utaleta mara 90 na ngapi? 93. Kwa hiyo tukasema ukipiga 93 mara tano maana yake utapata ngapi? 495. Kwa hiyo kwa siku wewe Muislamu unapaswa kumhamidi Mwenyezi Mungu, yani kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakasa Mwenyezi Mungu kwamba ameepukana kila aina ya kasoro kwa uchache kabisa, kwa uchache mara 495. Jamani, kuna mtu ana swali hapo? Naam. Haya, kama imeeleka, kuna kitabu kingine?